Kituo cha utabiri wa hali ya hewa na ongezeko la joto ICPAC kilicho chini ya shirika la IGAD kimewataka wadau wa masuala ya hali ya hewa kufikisha taarifa za madhara yanayoweza kutokea kufuatia taarifa zinazotolewa na mamlaka ya hali ya hewa ili watumiaji waweze kuepuka majanga yanayoweza kutokea. Shirika hilo la ICPAC ambalo linahusisha nchi 11 likiwa na jukumu la kutathmini hali ya hewa na kuzisambaza katika nchi husika, linalenga kushirikiana na watunga sera na waandishi wa habari katika mapambano ya mabadiliko ya tabia nchi.
You don't even concerned about how you use water in your family or in your offices. Still, you're going to make everything right, but again, you're going to lose a lot of water.
That if there is a flood, maybe let me give an example of Garissa. There is an automated station in Garissa town at the bridge, you see?
Katika kutekeleza hayo, ICPAC inawakutanisha waandishi wa habari kutoka Tanzania na wale wa nchini Kenya na wadau wa hali ya hewa kutoka sekta mbalimbali, ambapo mtaalamu wa masuala ya matumizi ya habari za hali ya hewa kutoka ICPAC, Collison Lore, akaeleza sababu za kongamano hilo.
Shughuli hii ya siku 4 haswa ni kwamba kuleta pamoja waandishi wa habari pamoja na watungaji sera na washikadau wengine kwa minajili ya kuhakikisha kwamba tuweze kuzungumza kwa sauti moja, kwa sababu kero linalotokana na mabadiliko ya tabia nchi ni kero ambalo linawahusu kila mmoja wetu. Kwa hiyo hatuwezi tena kutumia mbinu ile ya zamani ya kwamba tunazungumza na waandishi wa habari kando, kisha watungaji sera kando, kisha wale wanaoshughulika na habari za hali ya hewa kando. Ni muhimu tuje sote pamoja ili mradi tuweze kuwa na sauti moja katika shughuli hii ya kuhakikisha kwamba wananchi wetu katika ngazi tofauti tofauti wananufaika na shughuli tunazofanya. Pili pia ni kujaribu kujifunza, sababu kuna watu wanaotoka Tanzania wanakuja Kenya, wataweza kuona wale wa Kenya wanafanya vipi, wale wa Kenya watasikia kuna Watanzania wanafanya vipi mambo yao, watu wanajifunza.
Nampa nafasi ofisa kutoka shirika la Konfa Abduwali Abdi ambaye anataja changamoto katika kufikisha taarifa sahihi za hali ya hewa.
Journalists, in my opinion, and being in this CONFA project for 2 years now, at the front line of providing climate services and reaching out to the last mile, they should not just sit there to get a news brief. They should be involved from the get-go, I mean, from the production, co-production, and then report something that they are confident to report, something that they know, and not a news that they just got from somewhere and just reporting it for the sake of reporting. But you should know what you're reporting. And this is why we have developed the MOOC for you to be able to know what you're reporting exactly, and the product itself and the information you're giving out. Because at the end of the day, it's your reputation that's at stake, it's ours, and it's our responsibility to give the information that our farmers need and our stakeholders.
Na wageukia waandishi wa habari washiriki wa kongamano hili, nini wanaeleza kuhusu somo hili?
Tumejifunza kuona namna gani tunaweza tukajua majanga haya baada ya siku mbili tatu yanakuja kwa kutumia East Africa Hazard Watch na East Africa Disaster Watch. Hii hatukuwa nayo. Hii ipo kwa wenzetu wa East Africa kasoro sisi. Hii tumefundishwa namna mwandishi wa habari wa hali ya hewa na mabadiliko ya tabia nchi anavyoweza kutumia platform hizo kuhakikisha kwamba anapata taarifa sahihi. Tukizipata zile tuna balance, tunasema balance story, tuna balance story na watu wa TMA nao wanatuambia kama kuna janga lolote linalokaribia kuipata nchi yetu katika eneo lolote. Tumefundishwa kutrack mpaka maeneo kwamba tunataka kuona sasa Dodoma baada ya siku 5 Dodoma itakuwa na hali gani, labda Kilimanjaro baada ya siku 10 itakuwa na hali gani.
Kutokana na warsha hii, wadau wote watakuwa katika nafasi nzuri ya kuweza kuelewa mmoja anafanya nini na kufanya kazi kwa pamoja, na hususan zaidi kwa waandishi wa habari kutoka nchi zote mbili, sababu mambo yanayowakumba wa Kenya ni sawa pia na yanayokumba wa Tanzania kwa asilimia kubwa. Itakuwa rahisi sana kwa waandishi wote wa habari kutoka pande zote mbili wakiwa na uelewa mkubwa wa kutoa habari hizi na zaidi kusaidia watu walioko mashinani ambao wanakuwa walengwa wakuu.
Wa taasisi zinazotoa tabiri za hali ya hewa, kama ni kule Tanzania kuna TMA, kama ni huku Kenya kuna KMD. Wanalenga wale watu wako pale chini, wao wakulima, wakazi tu wa kawaida.
Tumejifunza jinsi ya kurahisisha kupata taarifa za hali ya hewa na jinsi ya kukabiliana na majanga. Kwa sasa kwa kuangalia kuna IGAD na ICPAC wametueleza jinsi walivyoweka miundombinu ya kuweza kukabiliana na majanga na majanga mbalimbali yanaweza kutokea kutokana na mabadiliko ya hali ya hewa, ukizingatia kwamba wamesema 90% ya majanga yanayotokea katika nchi za Afrika Mashariki yanasababishwa na mabadiliko ya hali ya hewa. Kwa hiyo tumefundishwa jinsi ya kutrack takwimu kwenye mitandao.
Ni vile vya kutrack zile hazards na zile disasters. Hili ni jambo moja nimekuwa nikifika kwenye ule ukurasa, sijui nifanye nini, naachana nayo, natafuta ile ya ambayo inanieleza kuhusu forecast. Lakini sasa kwa vile nimejua jinsi ya kutrack ile hazard, sasa itaongezea ujuzi wangu wa kutafuta stories zinazohusu climate change.
Wapo wadau mbalimbali wa hali ya hewa kutoka sekta mbalimbali. Nazungumza na Tondole Gungulundi, afisa programu ya uhakika wa maji kutoka shirika la Shahidi wa Maji Tanzania, pamoja na mtaalamu wa hali ya hewa wa Mamlaka ya Maendeleo ya Kikanda IGAD, Eric Otenyo.
Huduma hizi ni mtambuka, kila mtu anaguswa na mabadiliko ya tabia nchi. La tumeona kwamba kuna mapungufu katika mchakato mzima wa taarifa hizi za hali ya hewa katika utengenezaji, usambazaji na utumiaji. Mapungufu makubwa ni kukosekana kwa ushirikiano wa wadau wote kwa ujumla, wa waandishi wa habari, serikali na taasisi binafsi ambazo tunatakiwa kushirikiana kwa pamoja ili kuhakikisha taarifa hizi zinawafikia jamii nzima, hasa zile ambazo ziko nyuma.
So tuna systems nyingi za kuweza ku monitor ama kupeana tahadhari za hizi hali ya hewa na hali ya climate. So tuna the East Africa Hazards Watch ambayo inakupea tahadhari katika ukame, inakupea tahadhari ya mafuriko, inakupea tahadhari ya pests, wadudu, uhaba wa chakula. So information yote hii inapatikana katika hiyo system. Ukienda online, it's an online system. Tuko na East Africa Drought Watch na pia East Africa Drought Watch specifically inakupea ukame, hali ya ukame kila siku 10. Inaweza kukueleza ni sehemu zipi ambazo ziko katika tahadhari ya kuweza kupatikana ama being affected by drought. Tunawasaidia kuangalia the whole region. Tunaiangalia kwa ujumla, alafu tunafanya kazi pamoja na wao. Sasa tuseme kama Tanzania Meteorological Authority, tunafanya kazi na wao, tukiona kuna tahadhari, kwanza tunazungumza na wao ili waweze kuchukua hiyo tahadhari wakaithibitisha, ili wakaweza kupitisha ujumbe kwa wananchi.
Mamlaka ya hali ya hewa za nchi 11 za ukanda wa Afrika Mashariki ziko katika mpango wa ICPAC, ikiwemo Tanzania, Somalia na Kenya. Kubwa ni kuziepusha na athari zinazoweza kutokea endapo hawatapata taarifa sahihi na kwa wakati.
Ni mafunzo ya siku 4 ambayo yamefanyika hapa jijini Nairobi, yakiwahusisha waandishi wa habari na wadau kutoka nchini Tanzania na nchini Kenya. Lengo kubwa ikiwa hasa ni kutoa elimu inayofaa na ya haraka kwa wale ambao wanatakiwa kufikiwa na hizo taarifa za utabiri wa hali ya hewa. Lengo kubwa ikiwa ni kuepusha au kuondoa majanga ambayo yanaweza kutokea endapo watakuwa hawajapata taarifa kwa wakati. Nikiripoti kutoka hapa, mimi ni Zetun Mkwama wa Daily News Digital. Endelea kututazama.